Unamuuzia silaha adui yako, lakini sisi wenyewe tunajua tulichojipanga kwa ajili ya pambano wa kesho.
Labda coach, nani anaweza kukosa mchezo wa kesho, aidha ni mgonjwa au ana matatizo tofauti na?
Kuna wachezaji ambao tumewaacha Dar es Salaam, kuna Ambrose Morris na Renatus Kisase. Kuna Renatus Ambrose na Renatus Kisase ambao ni majeruhi tumewaacha Dar es Salaam, lakini tuliyekuja huku wachezaji 20 wote wako vizuri, yoyote anaweza kuanza kwa mchezo wa kesho.
Kocha, ushindani sasa umerudi chini ambapo katika timu zinapigana vikumbo kutoshuka daraja. Nyinyi mmejiandaa vipi na hili, kwa sababu mpo katika nafasi nzuri sana?
Yote na yote tumejiandaa kwa michezo yote iliyobaki, tumejiandaa vizuri. Tuna imani kwa kujiandaa kwetu tutafanikiwa na tutabaki na tunaweza tukamaliza hata kwenye, bado tuna nafasi ya kumaliza hata kwenye tano bora, na kweli tukifanya vibaya tunaweza tukashuka, lakini na imani kubwa sisi kwa kujiandaa kwetu tutafika hata kwenye tano bora na tulivyojipangia malengo yetu.
Asante sana. Labda nafasi kwa team captain sasa. Team captain.
Ninyanyuke nimpisha hapa hapa.
Shane kidogo. Okay. Karibu team captain Ruvu Shooting.
Kwanza niseme asante. Vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumesafiri, safari ilikuwa ni ndefu mpaka kufika hapa. Nikisemea mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu mara ya kwanza wale jamaa tuliwafunga, kwao wanategemea kupata ushindi kwenye mechi ya kesho, lakini sio jambo rahisi kwa maana sisi tumejiandaa kuhakikisha tunaenda kushinda mechi ambayo inafuata, na hiyo pointi tatu ndio kitu ambacho tunahitaji.
Kapteni, wewe ni msaidizi wa karibu wa mwalimu upande wa uwanjani, labda umekaa na wenzako, mmejadili kitu gani kuelekea mchezo wa kesho?
Hakuna kitu kikubwa ambacho tunaweza kujadiliana zaidi ya jinsi gani tunaweza tukapambana kuhakikisha tunapata hizo pointi tatu. Tutaingia kwa kuheshimu kwa sababu ni timu kubwa na imetoka kushiriki mashindano makubwa hapa Afrika, lakini haiwezi kutusumbua kama tunaweza tukashinda vile ambavyo sisi tunahitaji. Kwa hiyo ni maamuzi ya sisi wenyewe kuamua jinsi gani tunaweza tukacheza huo mchezo kuhakikisha tunapata matokeo.
Kapteni, uwanja wenu wa nyumbani sio huu mtakaotumia hapo kesho. Nadhani kutakuwa kuna ugumu gani kutumia uwanja wa CCM Kirumba?
Kwenye swala la ugumu, mimi sioni ugumu wote kwa sababu nyasi ni zile zile, yani I mean kwa maana maanisha nyasi ni za asili na uwanja wetu nyasi za asili, hakuna utofauti. Labda ungesema swala la hali ya hewa na yenyewe ni kitu ambacho hakijatusumbua wala hakitusumbui.
Basi mmejipanga vipi kwa ajili ya ushindi wa kesho kama timu?
Sisi tumejipanga kushinda kwa maana kimikakati kwa mchezaji mmoja mmoja mpaka benchi la ufundi na timu kwa ujumla ni kuhakikisha tunashinda mechi ya kesho.
Kwenye msimamo mko nafasi ya 10, lakini katika uwiano wa mabao ya kufunga na kufungwa kwa timu yako ni 0. Kama wachezaji, nini ambacho pengine mnaambizana kuhakikisha kwamba mnapata matokeo, lakini pia mnapata magoli ya kutosha, kwa sababu mwisho wa siku timu zinaweza zikashuka kulingana na uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa?
Kweli umesema kwenye swala la kuwa nafasi ya 10 kwenye msimamo, sisi wenyewe kama timu, sio wachezaji tu, timu nzima tupendezi nalo, na ni nafasi ambayo sisi hatujazoea kuwepo kwenye nafasi. Kwa hiyo ukiachana na swala la idadi ya magoli ni pointi. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni kutoka pale kwenye nafasi ya 10 kwenda juu zaidi. Kwa hiyo kama unaweza ukapanda juu kwenye nafasi ya orodha ya timu, ndipo unaweza kuongeza magoli yako. Kwa kama ufungi huwezi kupanda. Kwa hiyo tunaweza tukafunga magoli na tunaweza kupanda kwenye msimamo.
Okay. Asante sana.
Kuna kingine?
Timu nyingine.
Asanteni.
Ndugu waandishi, habari za saizi?
Team coach, karibu. Team coach, team captain, team coach katikati. Tutaanza kuongea. Okay. Niwakaribishe katika mkutano huu na wanahabari, timu ya Simba Sports Club. Kwanza karibuni sana Mwanza.
Asante sana, asante sana.
Nadhani wanahabari wanataka kujua mmejipanga vipi kuhusu mchezo Wenu namba 224 dhidi ya Ruvu Shooting. Tutaanza na team coach, tutaongea, lakini pia wanahabari watauliza maswali mawili matatu, alafu kisha team captain naye ataeleza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Karibu sana team coach.
Cha kwanza tunaanza kumshukuru Mungu, tumefika Mwanza salama toka jana na tumefanya mazoezi yetu katika uwanja wa Nyamagana, na leo hii tunamaliza mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Naweza kusema kwamba sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Ukiangalia kwamba Ruvu Shooting siku zote wanapokutana na Simba ni timu ambayo inakuja kivingine kabisa, na tunakumbuka kwamba tulipoteza katika game yetu ya kwanza kabisa na wao katika mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, lakini tumejipanga kwa sababu nia yetu sisi ni kuweza kutetea ubingwa. Tumejipanga pamoja na ugumu wao wote, tuhakikishe lazima tunapata matokeo ya pointi 3 katika mechi ya kesho. Kwa hiyo tuko vizuri, wachezaji tumesafiri nao wote wako salama kabisa, wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kwa kweli hakuna jinsi yoyote, ni lazima tupate matokeo ya pointi 3 katika game ya kesho.
Katika mechi zote ambazo timu ya Simba imekuwa ikifungwa, Chama amekuwa hachezi na mara nyingine tena hachezi kwa sababu amepata msiba. Labda mmejipanga vipi kuhakikisha pengo ambalo huwa analionyesha Chama halionekani katika mchezo huu na mnafanya vizuri?
Sintakosa kusema kwamba Chama ni mchezaji muhimu sana katika kikosi chetu sisi, lakini sio kwamba tunafungwa kwa sababu Chama anakuwa hayupo. Nafikiri umeangalia mechi ya mwisho tumecheza na Namungo, Chama hakuwepo na timu tumeweza kupata matokeo, lakini tumewahi kufungwa na Chama akiwepo uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu, lakini Simba tuna wachezaji wengi wenye vipaji, wenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ili sisi tunalijua na tumekwisha lifanyia kazi, hatuna wasiwasi. Kesho ni kupata pointi 3 dhidi ya Ruvu Shooting.
Tunaelekea katika mechi za mwisho, lakini pia kuna ule ushindani wa timu kushuka daraja. Pengine kipaumbele cha Simba imekuwa ni kujipambanua kwamba inapigania ubingwa kwa msimu wa nne. Nini mkakati wa benchi la ufundi kuhakikisha kwamba mnatimiza azma ya wanasimba kutoa ubingwa kwa msimu huu ukilinganisha na mechi zilizobaki, lakini pia na ushindani uliopo katika ligi hivi sasa?
Ni kweli tunakwenda mwishoni kama nilivyosema, ukiangalia hata Ruvu hawako katika hatua nzuri, wanakuja kupambana kwa sababu wanakuja kucheza game yao kama finali. Hilo sisi tunalijua. Kwa hiyo kama benchi la ufundi tumeliangalia kwa mapana sana, tumeweza kuwapa wachezaji kile kitu ambacho kinaweza kutusaidia kuweza kupata matokeo katika game hizi. Kwa hiyo na wachezaji wamekuwa ni watu werevu, ni watu ambao wanaipokea sana. Ni yetu sisi ni kutetea ubingwa kama nilivyokuambia. Hiyo ndio nani yetu kubwa sana ambao wachezaji wanalifahamu, benchi tunalifahamu. Tumekwisha rekebisha kila kitu ambacho kinaonekana kina matatizo kwa ajili ya mechi hizi, kuhakikisha lazima tunapata pointi 3 katika game ya kesho.
Okay, asante sana kocha. Naomba sasa team captain mka exchange kidogo akaja hapa. Karibu.
Asante. Kwanza na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuingia katika jiji la Mwanza salama na kuelekea katika game yetu ya kesho. Nafikiri sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tumehakikisha kwamba tunapata maelekezo ya walimu wetu kuweza kupata matokeo mazuri katika game yetu ya kesho.
Captain, kama tunavyojua wewe ndio msaidizi wa karibu sana wa mwalimu ukiwa uwanjani. Tunaelekea katika michezo ya mwisho mwisho hii ya kutamatisha ligi, na nyinyi ndio mnaongoza na mnajipambanua kutoa ubingwa mara ya 4 mfululizo. Labda ni nini haswa ni neno lako kwa wenzako mnapokuwa mmekutana labda mko kambini na mambo mengineyo kuelekea katika mchezo wa kesho, unakuwa unawaambia nini wenzako katika mjadala wako pale?
Kikubwa kwanza tunapoanza msimu tu, klabu kama klabu inakuwa na target zake, na moja ya target ya klabu ni kuhakikisha kwamba tunatetea taji letu la ligi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo katika hatua nzuri. Kwa hiyo kama wachezaji tunalijua hilo na huwa tunahamasishana sana kuelekea katika game zetu za mwisho mwisho, ni kuhakikisha kwamba kila mechi tunapata pointi 3 ili tuweze kukaribia ubingwa wetu na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya klabu ambayo imejiwekea.
Hussein, msimu huu Simba imekuwa ina bahati kidogo na kanda ya Ziwa kwa sababu katika mechi nne zilizopita mlizocheza kanda ya Ziwa mmeshinda zote, na mnakuja sasa kucheza mechi ambayo imeletwa tena kanda ya Ziwa na mnacheza hataonekana Mkude. Labda umejipanga vipi na wenzako kuhakikisha kwamba mnaendeleza wimbi la ushindi kanda ya Ziwa?
Kama nilivyosema awali kwamba sisi kila game kwetu ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3.
Na tumekuja hapa Mwanza kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kama nilivyosema kwamba tunafuata maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha tunapata pointi tatu, na kila mchezaji ambaye yupo hapa Simba amesajiliwa na yupo kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye anapata nafasi naamini ataitendea haki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inakuwa inafanya vizuri.
Mchezo wenu wa mwisho ambao ulifanyika Mwanza ulifungwa goli 1, lakini pia mnakwenda kukutana na timu ambayo iliwaadhibu kwa raundi ya kwanza. Kama wachezaji, nini mkakati kuhakikisha kwamba mnafuta ule uteja ambao umekuwepo baina yenu na Ruvu Shooting?
Uzuri kwamba hii ni ligi na ligi na mwendelezo, na ile ilikuwa ni raundi ya kwanza. Kwa sasa hivi tupo katika raundi ya pili na tunahakikisha kwamba tutapata matokeo mazuri kwa ajili ya kutengeneza nafasi nzuri ya kuweza kutetea ubingwa.
Asanteni sana. Ndugu wanahabari, napenda
Zimeni kamera, zimeni kamera niweke bango.
tuendelee. Ndugu wanahabari, baada ya kupata maelezo kutoka kwa walimu, napenda kuongelea maandalizi ya mchezo wetu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo namba 224, Ruvu Shooting FC vs Simba Sports Club. Sisi kama mkoa maandalizi ya mwisho mwisho yanaendelea, lakini mpaka sasa tuko asilimia 95. Kwanza wadau na wapenzi katika jiji la Mwanza, mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani wamevutiwa, wamefurahi kwa ujio huu wa mechi hii kwa kuzingatia kwamba ni timu mbili ambazo zinaonyesha upinzani mkubwa sana. Kwa maana mchezo wa kwanza Ruvu Shooting aliweza kushinda, lakini pia Simba Sports Club ni timu nzuri inaendelea kupambana kwa inatetea ubingwa wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo basi sisi kama mkoa maandalizi yanakwenda vizuri. Na kwa upande wa viingilio vyetu upande wa mzunguko ni shilingi 5,000. Mnaweza mkaona kabisa tumeweka kiingilio rafiki ili kuweza ku accommodate, kuwaruhusu watu wengi waweze kushuhudia mtanange huo. Lakini kwa wale watakaoingia VIPB ni shilingi 15,000 na VIPA ni shilingi 30,000, kwa maana ya kutakuwa na viti maalum kwa ajili ya VIPA. Hivyo basi wadau wapenzi wa jiji la Mwanza, mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani waweze kufika mapema kununua tiketi, na tiketi zitaanza kuuzwa saa 3 asubuhi uwanjani hapa CCM Kirumba. Kutakuwa na vyumba maalum ambavyo watazamaji au wapenzi watafika na kukata tiketi zao, tiketi za mashine, na niwatahadharishe tu wasinunue tiketi popote pale, waepuke utapeli wa aina moja au aina nyingine kwa hizi mechi kubwa. Kwa hiyo wafike uwanjani wanunue tiketi halali kwa fedha halali. Na kisha milango itakuwa wazi kuanzia saa 5 asubuhi. Watu wanaruhusiwa kuingia uwanjani tayari kabisa kuendelea na burudani ambazo zitakuwa uwanjani hapa kusubiria mtanange huo ambao kick off itakuwa ni saa 10 kamili. Hivyo basi niombe wadau wapenzi wa jiji, mkoa wa Mwanza wajitokeze kwa wingi kuweza kushuhudia mtanange huu. Hakika hawatajutia kiingilio chao kwa sababu kitakuwa ni burudani moja nzuri ukiangalia aina ya timu hizi mbili na uchezaji wake. Nadhani wata enjoy, watapata burudani ya kutosha kabisa.
Okay, katibu, katika michezo mikubwa tumekuwa tukishuhudia upatikanaji wa tiketi feki ambazo mmezungumzia, lakini pia zingine zinakuwa ni halali. Pengine mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnadhibiti sasa upatikanaji wa hizi tiketi nje ya utaratibu ambao mnakuwa mmejiwekea?
Vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga, tena safari vimepanga sawasawa kabisa, kuhakikisha kwamba mianya yote wale wote ambao huwa wanajaribu kutikisa au kutempa na forgery za tiketi hawatapata nafasi. Kwa hiyo ni waombe tunakusisitiza kwamba kama wana mpango huo wasiwe nao, kwa sababu wataishia sehemu ambayo sio nzuri sana. Watu wafike wanunue tiketi halali na mambo mengine yaendelee. Labda kitu kingine, magari hayataruhusiwa uwanjani. Hivyo basi wale wapenzi na wadau mashabiki wetu ambao wana magari watatafuta parking nyingine nje ya uwanja wa CCM Kirumba Ili waweze kufika huku, kwa sababu mechi kubwa hatuwezi kuruhusu magari, na kwa mujibu wa sheria za FIFA na CAF na TFF magari hayaruhusiwi kwenye viwanja vya mpira wa miguu zaidi ya yale ambayo yapo kikanuni, kama ambavyo kanuni zimeainisha.
Katibu, katika mechi iliyopita Dar es Salaam tuliona kuna picha ambazo zilisambaa katika video zikionyesha wachezaji wa timu waliokuwa wanalalamika kwamba vyumba vya kubadilishia nguo vimepulizwa dawa na wakawa wanalalamika kwamba ile dawa itaathiri wachezaji wao. Sasa tunataka tujue kwa upande wa Mwanza, ninyi kama chama cha mpira, hilo mmejipanga nalo kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba hakuna hujuma yoyote ambayo inafanyika katika eneo la uwanja, lakini katika vyumba?
Sisi kama wenyeji, kama wasimamizi wa uwanja wa CCM Kirumba, wasimamizi wa ligi kwa niaba ya TFF na bodi ya ligi, tumejitahidi kuhakikisha kwamba fair play inakuwepo. Swala la vyumba, usalama wa vyumba lazima tulizingatie ili kuhakikisha kwamba team home team na visiting team, kwa maana timu yenyeji na timu ngeni wanapata haki sawa, isitokee tatizo lolote la watu pengine kuhujumu, kutempa na vyumba vya timu mojawapo. Kwa hiyo ulinzi uko sawa sawa, mbali na ulinzi wa uwanjani hapa, lakini pia security officer wa timu au pia watakabidhiwa vyumba, lakini pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo viko tayari kabisa kuhakikisha kwamba haki inatendeka, mazingira yanakuwa rafiki kwa timu zote mbili kuweza kucheza katika fair ground. Asanteni sana. Sasa nawashukuru sana wanahabari, asanteni sana. Nadhani tutakutana tena hapo wakati mwingine. Karibuni sana, mwajuze wa Tanzania na wadau wapenzi wote waweze kumiminika kwa wingi ndani ya uwanja wa CCM Kirumba na kuweza kushuhudia mtanange huo, Ruvu Shooting FC vs Simba Sports Club. Asanteni sana.
Asante sana.